Idha kumta, al-awwalu al-qiyam. Idha kumta, unaposimama ila salati, jambo la kwanza baada ya kisimamo kuna nia. Mboni huioni? Mboni Mtume kafika huku fakabir, sawa eh? Mboni baada ya kusimama tu fakabir hakuna nia? Nia ipo, kashasomesha mahala pengine Bwana Mtume kasomesha nini? Innamal a'malu. Na wewe kwa kuwa unaswali ni nini? Yo amali sio amali, inataka nini? Kwa hivyo nia ipo, baada ya kisimamo ulete nia. Tumefahamiana? Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Mukhlisina wanawazuoni wameitafsiri ndiyo nia. Kwa hivyo nia ipo hapo eh? Tusije tukaondoka Mtume kaagiza idha kumta fakabbir. Idha kumta, ukisimama pana nia. Nia tunaipata wapi? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hatujasema kuhusu talafudh, sawa eh? Tumezungumza nia, hatujazungumza talafudhu. Tukifika katika talafudhu huko mbele, shekhe atatusomesha tu yote hayo, atatusomesha biaunillahi alkarim. Fahamiana, tunakwenda namba 15 hapo chini. Huna waqaa ikhtilafu baina ruwati, hapa kuna ikhtilafu baina ya wapokezi wa hadithi. Fa asahu ma ruwiya fi dhalika, riwaya sahihi iliyopokelewa ma thabata fi sahihaini min qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha qumta ila salati fakabbir thumma qaraa ma tayassara ma'aka min alqur'ani. Unaiona riwaya sahihi eh? Kisha soma kilichokuwa chepesi chochote katika Qur'ani. Na hapa ndiyo al-Imamu Abu Hanifa anaposema sio lazima kusoma Suratul Fatiha. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Jamani, tumesema hayo madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, na huko nyuma tumesomeshwa ni haram atalfiqu, sawa, watatabu arrukhasi. Tumefahamiana eh? Ehe, kwa hivyo tusije tukaliona hili na waswalisha watu Zainul Abidina, Allahu akbar, inna fatahna laka fathan mubina, subhanallah, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa subhanallah. Wewe unaondoka tu, ukishakutoa salamu sasa unasimama vizuri, unaambia msomi, tatizo lenu hamsomi. Isiwe hivyo bwana eh? Ukawachanganya watu. Tunakwenda pamoja. Tayib, hiyo riwaya moja. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine ala Yahya ibn Yahya inda Tirmidhi, imekuja kwa Imamu Tirmidhi, imekuja idha kumta ila salati, unapotaka kusimama kuswali, kabla ya kuswali fatawadha, nenda zako ukachukue udhu na ukatawadhe kama amaraka Allah, utawadhe kama alivyokuelekeza Allah subhana. Thumma tashahad, kisha wewe uadhini, wa aqim, na usimamishe ile iqama. Alafu fa in kana ma'aka Qur'an faqraa. Unaiona hiyo? Kama unayo Qur'ani yoyote ile soma. Kule katika kitabu cha babu tumeambiwa kwanza Suratul Fatiha. Ikiwa hajui Suratul Fatiha asome aya 7 mutawaliyatin, zilizofuatana za sura moja. Fa in lam yastati fa bimutafarriqatin, asome aya 7 za sura tofauti tofauti. Na kama hakuweza bado, anatakiwa alete tasbihi au tahalil yako hapa tutayakuta. Huyo babu wa babu anayetukanwa na kukashifiwa, watu watakwenda kumlipa haki yake siku ya Kiyama.
Maana watu hukurupuka wakawatukana watu. Watu wameandika vitabu mwalimu, baada ya kuandika wakenda navyo baharini. Anasema Allahumma, kitabu hiki nimekiandika ibtighaa mardhatika, kama kitabu hiki kuna chembe ya ria, basi mimi nakiomba hichi kitabu ya Rabbi kisirudi, kisirudi kutoka humu baharini na kitupa mimi. Haya karatasi hizi ukenda ukazitupa zinaweza zikabaki salama hizi, ukenda ukaziokota tena? Basi kitabu kinakuja nchi kavu, karatasi hili hakuloa huku wala hili halikugandana na huku. Mtu anakichapisha sasa na kinawahudumia Waislamu, alafu wewe kumtukana huyu. Ikhlasu ya kiasi gani hiyo? Wewe katie kanzu yako useme tu kama kanzu hii nimenunua kwa halali, irudi huku nchi kavu, sio isirowe. Kuroa acha irowe, lakini irudi tena huku nchi kavu, haitakuja. Tunakwenda zetu. Thumma qaraa ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma juu hapo kilichoepesika pamoja na wewe katika Qur'ani. Wa fi riwayatin sahihatin thumma qaraa bi ummi alquran, riwaya nyingine baada ma ma'aka min alquran, baada ma tayassara ma'aka min alquran, imekuja hasa kwa kuainishwa thumma qaraa, kisha usome bi ummi alquran, suratul Fatiha. Iqraa thumma qaraa bima shi'ita. Baada ya suratul Fatiha sasa soma tena sura nyingine yoyote ambayo wewe utakuwa unaitaka na kuijua. Tunakwenda pamoja. Thumma rka, ukitoka katika kisomo cha sura nyingine nenda zako katika rukuu. Inavyoelekea linalokosekana katika swala yake hakuwa na tumaanina, akaambiwa thumma rka, lakini hiyo rukuu yako usiende kama kunguru aliyekuja kuchukua kitu uwani. Ushafahamu eh? Yani kunguru anakitizama kile na macho hayo hayo anataka atizame usalama wake. Ushafahamu? Anaweza akaja mara tatu akakikosa kwa sababu yale macho yake hayaangalii pale kwa uhakika. Sasa usiswali namna hiyo. Na imekuja hadithi hasa inayoainisha waliowezi katika swala zao wanaswali wakidonoa donoa kama kunguru. Ukiwa katika sijda ijulikane uko katika sijda. Ukiwa katika rukuu ujulikane uko katika rukuu. Ukiwa katika itidali ujulikane uko katika itidali. Kitabu cha babu anasema mtu anapokwenda kurukuu au sujudi, anapokwenda kusujudi akae tumaanina mpaka ibagukane ile harakatu huiyihi an harakati rafuihi. Umekuja kuinama, isiwe unafika unainuka, lazima utulie alafu uinuke. Ukifika katika itidali utulie, alafu ndio uende katika. Na ndio maana humu katika rukuu ukienda unaleta zile adhkari, ukirudi katika itidali, samia Allahu liman hamida, unatakiwa ulete rabbana walakal hamd. Hizi ni nyenzo za kukufanya wewe utulie pale. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ita wa mil ma shi'ita min shay'in ba'd. Ziko dua nyingine kule, ahla thanai wal majidi, ziko hizo, lakini kama unaswali peke yako. Tumefahamiana. Hata tatumainna rakia, hata ina maana ya ghaya, maana yake utulizane mpaka ijulikane kwamba huyu ametulizana. Thumma rfa, kisha sasa toka katika rukuu urudi katika itidali. Hata taatadila, kwa maana tatumainna qaima, mpaka vile vile ukirudi katika kisimamo viungo vyako vyote virudi mule vilimokuwa vimetoka wakati ulipokwenda kurukuu. Si vilifanya kama kugoboka, sijui tuseme vikatoka. Sasa ukienda kurudi katika itidali viungo vyako viingie tena. Unapoinua safari ya kwenda kusujudi, uanze safari nyingine isiyoungana na ile rukuu.
Tumefahamiana? Tayeb. Thumma sujud, kisha nenda katika sijida. Kwa faida vile vile nataka niseme kwamba katika herufi za lugha ya Kiarabu za atfu kuna atfu ya wau, kuna atfu ya fe, kuna atfu ya thumma, na hata pia ni atfu, lakini tunazizungumza hizi tatu ndio mashuhuri: alwau walfau wattau. Ukisema jaa Zaidun wa Amrun, hapa haionyeshi katangulia kuja nani. Inawezekana uliochelewesha kumtaja ndio aliokuja mwanzo au wamekuja pamoja. Jaa Zaidun wa Amru, kwa kutaja inaonyesha kama kaja Zaidi akaja Amri, si ndio? Lakini katika lugha wenyewe ukiatifia hivyo haimaanishi katangulia nani. Tumefahamiana? Lakini ukisema jaa Zaidun fa Amrun, hapa ni lazima ametangulia kuja Zaid, alafu baada ya muda mchache ndo akaja nani? Amru. Tumefahamiana? Haiwezekani kuwa kinyume, ni lazima aje yule Zaidi kwanza na upite muda mdogo ndio akaja Amru, ukiatifia kwa fe. Tumefahamiana? Lakini ukiatifia kwa thumma, jaa Zaidun thumma Amrun, maana yake baada ya muda ndio akaja Zaidi. Kwa hivyo anapotuambia hapa thumma usjud, maana yake hapa umekaa muda katika itidali, ndio thumma sujud, ndio ifate sijida. Tumefahamiana? Tunafahamu hilo kwa hizi herufi, eh? Hizi herufi ndio ninachotufahamisha hicho. Tumesema wau ya atfu haimaanishi katangulia nani. Ikija fe inatanguliza mmoja wa mwanzo afate yule anayekuja baada ya fe. Na ndio maana sisi katika swala hapo siku za kati palikuwa na balaa hapo nyuma hapo, mabalaa mengine yanakuja yanaondoka yenyewe kidogo kidogo. Umefahamu? Zile kumpiga piga nyoka siku hizi zimepungua, au sio? Wale sidogo si imepungua, au sio eh? Yaani zinaondoka ondoka wenyewe, tunakuja zinaondoka. Sasa wewe kama huna msimamo zinaweza zikakuzoa kidogo, Mungu akikujalia unarudi tena umesimama sawa. Sasa ilikuwa ile hadithi ya Bwana Mtume, idha kabbara al-imamu fakabbiru, kuna fadhila baada ya takbira ya imamu wewe kufuata takbira yako. Sasa watu wakawa hawakuelewa atfu ya fakabbiru pale, maana yake atangulie imamu Allahu akbar, ndio fakabbara al-imamu hapo mpaka afike mwisho ile Allahu akbar, ndio imamu kashafanya nini hapo? Ndio kashaleta takbira. Ndio nyinyi sasa fakabiru, leteni takbira na nyie, baada ya imamu kashafanya nini? Lakini hapo kati ilikuwa kuna utamaduni ile Allah Allah, hatuko katika mbio za kupokezana vijiti bwana. Tunafahamiana vizuri eh? Ehe. Kwa hivyo hiyo thumma ielewe vizuri, hata tatumainna sajida, mpaka ufikie katika kutulia ukiwa uko katika sijida. Kwa maana hata yumakina jabhatahu, mpaka mswaliji alimakinishe paji lake la uso, wa hata tatumainna mafasiluhu, na mpaka vitulizane viungo vyake, watastarikha, viachilike vile viungo vyake. Yani aende afike paji lake la uso litulie, viungo vyake vitulie. Sasa hapa ndio anaambiwa yuko katika sijida, asiende akanusa, anarudi. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Thumma rfa, kisha nyanyuka kutoka katika sijida. Umeona imekuja atfu ya thumma eh? Irfa, anyanyuka, hata tatumainna jalisa, mpaka ufikie umetulizana, hali ya kuwa umekaa kitako. Kule kukaa kitako sio mpaka ufikie umetulizana ukiwa kitako. Na tunapozungumza sijida hapo shekhe ametuelekeza hata yumakina jabhatahu. Jabhat ni paji la uso, Ukisujudi penye kofia mathalan hakadha, ukasujudi hapa, swala haitoswihi. Pana kilemba kadhalika haitoswihi. Unaweza ikawa umepata ajali, pakawa pana bandage hapa kichwani, kwa dharura hiyo itajuzu kusujudi juu ya hilo bandage. Tumefahamiana vizuri? Sahihi. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa hatta yastawiya qa'idan, mpaka mswaliji atulizane sawasawa hali ya kuwa amekaa, ala maq'adatihi, katika makalio yake, wayuqimu sulbahu, na huu mgongo wake lazima urudi hapa. Kuna watu wavivu, akenda kusujudi anamngojea imamu pale pale, akisikia Allahu Akbar yeye anarudi anamngojea hapo hapo, utanitambua we. Umefahamu eh? Unaporudi katika sijda, kutoka katika sijda kuja katika julusu baina sajadataini, mpaka mgongo wako uwe umenyoka kama ulivyotakiwa kunyoka wakati uko katika itidali, kama ulivyotakiwa kunyoka wakati uko katika kisimamo, katika takbiratul ihrami. Tumefahamiana? Sahihi. Hatumzungumzi mwenye dharura ya kuumwa eh? Tunawazungumza walio wazima. Tayib. Thumma ftarish fakhadhaka, kisha wakati unapokuja katika julusu baina sajadataini, tandika paja lako lyusra la kushoto. Thumma tashahad, kama wewe uko katika rakaa ya pili ambayo imma ni sunna kusoma tahiyatu, au uko katika rakaa ya mwisho ambayo ni sunna, sio ni wajib kukaa tashahud. Sasa ukishakukalia huo mguu, sasa hapo ndipo utakaposoma tashahudi. Sawa? Na hii kwa kuambiwa ukalie paja lako la mguu wa kushoto, maana yake ni tahiyatu ya kwanza eh? Attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillahi, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo tashahudi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sawa. Salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad. Tumefahamiana? Tayib. Anatusomesha hivyo mwana wazuoni huyu rahmatullahi alaihi. Thumma faal dhalika fi salatika, kisha fanya hivyo katika swala yako kulliha yote. Swala yako yote iswali kwa tumaanina, swala yako yote iswali kwa khushui, swala yako yote iswali kwa mazingatio. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine imekuja, anaelekezwa yule kijana, tunaelekezwa na sisi. Thumma snaa dhalika, fanya hivyo fi kulli rakaatin, katika kila rakaa. Jamani, anasomeshwa huyu sahaba kwa kukosea swala ya sunna eh? Ikiwa mtu hawezi kuswali swala ya sunna vizuri, hawezi kuswali swala ya fardhi. Moja. Pili, ikiwa swala ya sunna Mtume anashadidia hivi, wale wanaoswali tarawehe kama wako katika mbio wanakimbilia kwenda kulala au kuangalia michezo, swala zao zitaswihi? Tumezoea sisi tunaiona baadhi ya misikiti tunaswali bado vile tulivyorithi kwa wazazi wetu, si vibaya. Kila rakaa nne kuna tarwihatun, kipumziko. Hii tarawehe imeitwa taraweh, ni swala yenye vipumziko. Wallahi, unajua unapotaka kusomesha mambo mengi yanakuja tu. Tarawih Ni swala yenye vipumziko, ndiyo ikaitwa tarawih. Kwa hivyo tarawih, kila tarawiha moja, tarwihatu moja ina rakaa 4. Ndio pale tunaposema wabi Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, kipindi kile chote maana yake tunapumzika. Huko nyuma wenzetu walikuwa mwenye kahawa anakunywa baada ya zile rakaa 4. Wakisha kuswali rakaa 4 wanapumzika, mwenye kahawa anakunywa, mwenye kisheti anatafuna. Baada ya hapo wanakuja kuswali tena rakaa 4 nyingine, ndio ikaitwa tarawih. Maana yake tarawih kwa msimamo huo wa rakaa 4 4, uchache wa jamu ipatikane mara tatu. Kwa hivyo ni rakaa ngapi? 12. Unafahamu wewe unaosema rakaa 8 umezipata? Neno lenyewe ili tarawehe jamani ndio linalotafsiriwa hivyo. Ili neno la tarawih moja inaitwa tarwihatun. Tarwihatun ni rakaa 4. Kwa hivyo ukitaka tarawihi mbili zinakuwa tarwihatani, ukitaka ziwe nyingi tarawih. Sawa jamani, zinakuwa tarawihi tatu hizo, kwa maana ya ngapi? Rakaa 12. Sasa swali na witri rakaa tatu tu kwa mfano, zitakuwa ngapi? 15. Si tunakwenda pamoja jamani? Acha uvivu, usiwaambie wenzio wanaswali rakaa zao 20 alafu ukaambia haijasibiti hiyo, haijasibiti hiyo. Wewe Omar na masahaba wenzake wote, kiwe kitu hakikuthibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wakianzishe wao, akina Omar, akina Abu Huraira, akina Ibn Umar, akina Ali ibn Abi Talib. Wewe unaona watu hawana akili hao. Wewe ukiwa huwezi kuswali hizo rakaa 20, acha mdomo wako, swali unazoweza ndio kalale. Ushafahamu eh? Usiwakataze watu. Ukiacha tarawehe, Mtume anasema katika swala za usiku, swalatul